Jambo wandugu wapenzi, Yoane 7:28 hata 29 inasema, basi Yesu akapaza sauti yake katika hekalu, akifundisha akisema, mimi munanijua na munajua pahali ninapotoka. Na sikuja kwa roho yangu mwenyewe, lakini yeye ambaye alinituma ni kweli, ambaye hamumujui. Lakini mimi ninamujua sababu nilitoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Yesu alipopaza sauti, ninyi munanijua mimi na munajua pahali ninapotoka, alikuwa akieleza kile walichofikiri kuwa wanajua, lakini walikosa. Ndiyo maana alisema, sikuja kwa roho yangu. Walimujua tu kama mwanadamu, hawakumutambua kuwa Mungu mwenyewe. Hawakumujua yeye ni nani kwa kweli, kwa sababu hawakumujua Mungu. Alitumwa na Mungu kwa utume wa kutuokoa. Yeye ndiye Kristo aliyekuja toka mbinguni kuja duniani na msalabani ili kuyatoa maisha yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ni Mwokozi mzuri sana. Sasa mawazo. Watu wale hawakumujua kwa sababu hawakutaka kumujua. Lakini wewe unaweza kumujua yeye leo. Amini Bwana Yesu Kristo, nawe utaokolewa. Amina.